Kwenye mchezo wa kesho, lakini siwezi kutetemeka, lakini kiukweli maandalizi yote yako sawasawa, na kwa mara ya kwanza mara baada ya sare tatu ambazo zimepita, kesho wana Mwanza, wana Pamba wanakwenda kushuhudia au wanakwenda kuonja furaha ambayo hawajaipata kwenye michezo mitatu.
Usitetemeke, usitetemeke.
Sababu kuu ya kusema haya ambayo nimeyasema sio kwa sababu natakiwa niseme, ni ubora wa timu yangu, ubora wa technical staff na uwezo wa wachezaji ambao tuko nao. Hatuna haja ya kutumia nguvu kubwa, tumejiandaa vyema kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya hawa ndugu zetu Singida Black Stars. Viingilio rafiki kabisa kwenye mchezo wa kesho, 10,000 kunako VIPA, 5,000 kunako VIPA, lakini kwenye huku ambako watu wengi ambako wanaenda sana ni shilingi 2,000. Mbona anapiga miayo yule mpiga picha wa Singida? Mpiga picha wa Singida anapiga miayo jamani, msaidieni ajala. She, hamwalipi vizuri, watu wanahangaika. Angalia dada watu yule anateseka, anapiga miayo asubuhi asubuhi. Ya kwa hiyo viingilio ni rafiki kabisa. Mkuu hapa alikuwa ananitonya 5,000 kwa maana VIPA, 3,000 kunako VIPB na mzunguko shilingi 2,000 pekee ya Kitanzania. Tunaamini kabisa kwa wingi, kwa umoja, kwa kujitolea kwa mashabiki wetu wa klabu ya Pamba, basi kesho watu watakwenda kupata furaha. Maelekezo ambayo nimeyapata sitakiwi leo kuzungumza sana, kwa sababu baada ya mechi kesho nitakuwa na maneno mengi ya kuzungumza mara baada ya kumpiga huyu ndugu yangu Bwana Hussein. Na mimi nitumie fursa hii nikukaribishe, karibu Mwanza kijana, hadhara hii ni yako. Japo umepewa majukumu ya kusimamia waganga, lakini sema na watu kuelekea kwenye huu mchezo.
Na hangaika.
Tumia hii.
Sawa.
Tumia hii. Unaogopa nini mdogo wangu?
Hatujazoea kamba kamba.
Aweka vitu hivi. Mpiga picha analia njaa asubuhi asubuhi saa 2 hujamnywa hata chai. Hey.
Bwana, habari za asubuhi ndugu zangu.
Salama kabisa.
Sisi tunaongea kibingwa, tuongei oya oya.
Kaka, umepata fursa ya kusimama na msemaji ambaye anajua mpira, kwa hiyo ni historia kwako.
Msemaji ambaye hata viingilio vya mechi yao havijui.
Mpigie picha huyu. Pigeni picha. Pigeni.
Msemaji ambaye amepewa maelekezo asiongee sana. Kwanza ni wapongeze waliokushauri usiongee sana.
Haturuhusiwi sisi, sio wazungumzaji.
Wanajua kwamba utamaliza maneno alafu utashindwa pa kujificha.
Waandishi wanakusikia.
Sasa ndugu zangu, tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu tumefika salama Mwanza na tumefika mapema kujiandaa na mchezo huu muhimu. Hivi ninavyozungumza kikosi chote kipo tayari kwa mchezo. Japo walimu wamezungumza vizuri hapa pamoja na mchezaji kwamba leo tunaenda kufanya mazoezi ya mwisho. Yale ni ya kukamilisha tu ratiba na kufili ile pitch, lakini mazoezi ya maandalizi ya mchezo wa Pamba tumeshayamaliza na kama timu iko tayari kwa ajili ya kwenda kupambana kesho kutafuta alama tatu nyingine. Sisi tumekuwa na mwendelezo mzuri tangu msimu ulivyoanza ligi kuu, tumeshinda mechi zote.
Unaongea na waandishi sio mimi. Waambie waandishi, sio mimi.
Sisi tumeshinda mechi za ugenini na tumeshinda mechi za nyumbani. Tulianza ugenini mechi mbili, tukashinda zote. Tukarudi nyumbani Singida tukashinda mechi yetu ya nyumbani. Hii maana yake ni nini? Tuna uwezo wa kuchukua alama tatu popote. Na tayari hiyo mentality imeshaingia vichwani mwa wachezaji. Wanafahamu jukumu lao kubwa ni kuchukua alama tatu. Basi sisi katika timu yetu hatuna mentality ya home, hatuna mentality ya mechi za home na away. Sisi kila tunapoenda kucheza target ni moja tu, kuchukua alama tatu. Tumedhihirisha hilo. Kwa hiyo tunapoenda kucheza na Pamba tunaenda tukiwa na mentality hiyo ya kwenda kutafuta alama tatu na insha Allah tutazipata kesho. Pamba nimeona hapa walimu wameongea kisiasa kidogo, kiufundi na kitaalamu, sijui mpinzani mzuri, mpinzani mgumu. Sisi tuna wapinzani wagumu lakini sio Pamba Jiji. Yaani mimi hapa sitaki kuongea kiufundi, sitaki kuongea kinini.
Sababu haujui utaongeaje kiufundi.
Naongea kiuhalisia.
Haujui, huwezi kuongea.
Yaani katika timu ambazo hatuwezi kusema zinatuumiza kichwa ni Pamba Jiji. Eti malengo ambayo tumeyaweka msimu huu, usajili ambao tumeufanya, hawa wakina Maruf Shakei, kina Gwede,
Unaanza kutaja wazee wako tena wanaochukua pensheni.
hawa wakina Najim Musa, hawa wakina eti hawa tusajili kwa kuwaogopa Pamba. Yaani Pamba ianze kutuzuia kwenye tutakuwa hatutendee haki hata mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo tunajua watakuja wakiwa wamekamia na hivyo wamepandishwa ndege. Kwanza mshukuru Singida Black Stars. Bila Singida msingepanda ndege.
Wewe tena.
Nyinyi mmeangalia mechi inayokuja nyumbani, mnakuja kucheza na Singida Black Stars.
Timu.
Mkichungulia msimamo wa ligi, mnaona Singida iko pale juu. Mkiangalia ubora wa kikosi ambacho tunaenda kucheza nacho, kwanza umepanda ndege wewe au umepanda wachezaji?
Mimi hata nikipanda troli hilo sio kazi yako. Tuko hapa.
Kwa hiyo muipunge, na inawezekana katika moja ya mafanikio makubwa ambayo Pamba watakuwa nao msimu huu ni kupanda ndege. Yaani hiyo muiweke kwenye vitabu vyenu vya kumbukumbu kwamba mafanikio yenu, ukiachana na mafanikio ya kimpira, mmefanikiwa, mmewazidi mpaka kina Chukuchuku bwana. Chukuchuku hajawahi kupanda ndege.
KMC inaingiaje tena hapo?
Hongereni sana kwa hilo. Lakini kubwa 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 kuliko yote, tunawaita mashabiki katika mchezo huu muhimu. Tunawakaribisha sana. Hivi ninavyozungumza tayari wana Singida wameshajipanga kuja kuunga mkono timu yao na kuisupport na kuishangilia. Naambiwa Singida yote inahamia Mwanza.
Na waje.
Singida wanakuja hapa, na msishangae ndugu zangu, kesho Pamba wakawa ugenini, sisi tukawa nyumbani. Kwa namna ambavyo mashabiki wanaitaka mechi hii, kwa namna ambavyo wamejiandaa kuja kuwaunga mkono na kuwashangilia wachezaji wao, kwa namna ambavyo sasa hivi wana raha na wana confidence na timu yao, msishangae sana uwanja wa CCM Kirumba kesho ukajaa mashabiki wa Singida na chui wakawa wanapepea namna hii. Kwa hiyo ni mechi ambayo sisi hatuendi kinyonge. Ni mechi ambayo tunaenda kucheza kibingwa, ni mechi ambayo tunaitaka kweli. Yaani kama nyinyi mnakamia na sisi tutakamia. Yaani hiyo hatuna hata haja ya kuremba maneno. Ni mechi ambayo tunaitaka. Nilikuwa nazungumza na kapteni wangu hapa Edward Manyama, akanambia Masanza, tulia. Ongea unachotaka kuongea, usiwe na wasiwasi, sisi tuko kamili gadi. Ndani ya uwanja tuko vizuri, nje ya uwanja tuko vizuri. Na ndio hichi tunachokifanya hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mashabiki mje kwa wingi saa 8 mchana uwanja wa CCM Kirumba. Tutakuwa pale kwa ajili ya kuchukua alama nyingine tatu na kwenda nazo nyumbani Singida kwa ajili ya kuendelea kusherehekea kile ambacho tunakipata msimu huu. Upo? Bwana pressure.
Kama bado muongezeni, nimemruhusu leo aseme.
Hamna daktari? Hamna hata ambulance.
Muongezeni dakika, muongezeni.
Bwana ndugu zangu tunashukuru. Kama kuna maswali, hakuna maswali.